Kwani utanifanya?
Mama namuua. Kuja hapa.
Utanifanya?
Kuja hapa.
Utanifanya?
Kuja hapa.
Utanifanya nini wewe?
Kuja hapa.
Mtoto wangu alikupika, hakupika vizuri.
Unamuua leo.
Hakupika vizuri.
Kuja hapa.
Mtoto wangu hakupika vizuri kumbe. Wewe ndio unataka mimi sasa nikupige.
Yaani unashika mtoto.
Nikupige.
Kuja hapa, stupid.
Nanga ataendelea na huyo mwanaume. Amuue nione. Si anasema yeye ni mchawi wa Nyalego na mimi ni mchawi wa Western, sasa tutapatana tu. Eh? Naweza leta amani mimi? Kweli? Nipande from Western mpaka hapa alafu akuja anifanyie vitu kama hizo hata ananitafuta ati tuongee. Siwezi ongelesha hata Velma.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PLN guys. Thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, tungekuwa tumefika mahala hapo, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. We are on our road to 100,000 subscribers. Kindly make it happen. Na kama video imekubamba jamani, imekupa mafunzo fulani, mbona usishare video, like, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Kama kawaida, niko na director wangu wa power anajulikana kama Ray Pola, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo bora zaidi. So guys, niko hapa maeneo ya Lang'ata, nimekuja kupiga gumzo na yule mwanadada aliyekuwa ametoka jijini ni Taita, I guess ni Taita. Director alikuwa wapi? Taita, sio? Uliona vile mambo yalikuwa pale, wakakosana mpenzi wake baada ya kugundua kwamba jamaa wake ama mpenzi wake pale bana kwa jina la Elisha alienda akaoa mwanamke mwingine na ashazaa naye, lakini jamaa anasema ya kwamba hawajazaa naye. Nasikia kwamba wamepatana na mamake Velma, yule mwanamke mwingine ambaye ako na bwanake, so ndo wale wameketi pale. Nataka tuende tupige gumzo na wao tu polepole tu tusikie mambo yanakuaje. Sikia mama yake mzazi ametoka all the way from Western bana, amekuja kuona mwanawe anaendelea vipi eh? Kuna wale wazazi ambao wanapenda watoto wao bana eh? Eh? Kama yule mzazi anaitwaje yule? Yule mzazi wake anaitwaje director? Mzazi wake anaitwaje? Lubale eh? Mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama?
Niko salama.
Mambo madhe? Uko salama?
Nzuri. Kwa salama.
Mimi naitwa Brighton.
Mimi naitwa Mama Velma.
Mama Velma. Ama jina ingine unaitwanga aje?
Jina ingine naitwa Judy Pauline.
Unaitwa Judith. Wewe ni Mluya?
Yeah, mimi ni Mluya.
Director, salimia Mluya mwenzako bana.
Amalai sana.
Hiyo mnasikizana, nasikia Waluya ni wengi. Eh? Uko salama Madam Ruth?
Tunasikizana.
Niko salama.
Maisha yanakupeleka aje?
Ai, maisha si poa sana. Nimeamua leo nikuje nione Mama Velma, huyu msina mwenye ni husband snatcher. Nataka kuuliza mama yake alimfundisha kuchukua wanaume wa watu ama maybe mama yake ndiye alikuwa anachukua wanaume wa watu ndio maana msichana wake ni husband snatcher. Ndio maana nimekuja hapa hivi.
Alright, so unajua Velma alinipigia simu jana akaniambia mamake mzazi ametoka all the way from Western akaja kusikiza hii story. Sijui nani aliona video ndo akakuja kumwambia naona mtoto wako anapigwa na msichana mwingine pale, sijui wanapigania bwana.
Msichana wake ni malaya sana. Sasa nataka mama yake aniambie vizuri, yeye amefundisha msichana wake huyo malaya ama ametoa wapi malaya? Maybe mama yake ndio malaya. Amefuata malaya wa mama yake cause msichana obvious anafuatanga tabia za mama. Hawezi fuata tabia za baba. Hadi sitamuogopa, hata siwezi, hata kama niza kuwa mama yangu mimi ataniambia tu vizuri hiyo malaya ni malaya wake ama hiyo ni mafundisho alipea msichana wake. Hiyo tu pekee ndio nataka kujua pekee. Na Velma mwenyewe aniachie mume wangu hivyo tu, full stop tu hivyo. Sasa mama yake maybe anieleze.
Unajua Ruth, kuna yale mambo ambayo tunasemanga kwamba tunayafuatilia kwa njia iliyo maridadi, lakini naona bado uko na hasira.
Niko okay. Pia lazima nikuwe tu na hasira. Awezi umetoka na mwanaume wako mbali as in 3 years until now tuko na mtoto. Nimetisika na bwanangu alafu dakika ya mwisho mwanamke from nowhere nasikia sijui ni Maragoli sijui anatoka wapi anakuja kunyang'anya mwanaume. Kwani mamake hakumfundisha atafute mwanamke peke yake? Ama nikimdunga na kisu ama mamake akipigwa simu msichana wake amedungwa na kisu kwa mochari ata react aje? Senda alifaa fundisha msichana wake hizo tabia mbaya. Eh?
Mama Velma, mambo kama haya ni magumu.
Yes. Mambo hakuna magumu. Sasa umejua mimi nimeona video. Mtoto wangu anapigwa. Sasa pia huyu msichana nataka anieleze ni nini wanatafutana na mtoto wangu.
Atapigwa, atapigwa. Atapigwa.
Kama mwanaume amependa msichana wangu, si amempenda?
Hata una adabu.
Eh?
Imagine una adabu, usinijibu.
Niko na adabu, acha nikwambie, ndio haukufundishwa.
Please, usinijibu.
Haukufundishwa.
Sitakupea heshima.
Nitakujibu.
Huyo msichana amefuata malaya wako.
Kwanza umepiga mtoto wangu vibaya sana. Eh?
Nitampiga na nitampiga hadi nimchome hapa.
Na wewe Wewe ndio hukufundishwa na mzazi wako, unasikia?
Nitampiga.
Haukufundishwa.
Angalia mama, hata una adabu.
Haukufundishwa. Mtoto wangu amependwa.
Hakuna mdomo kama msichana wako.
Na amependwa.
Msichana wako kuna mdomo kama wewe.
Mdomo yake ndio imefanya akapendwa.
Ni husband snatcher. Msichana wako ni husband snatcher.
Mdomo ndio imefanya akapendwa. Mtoto wangu ni mrembo. Nililea vizuri, nilitunza vizuri.
Huyu mama anasema nini? Unapenda kuja hapa.
Haukufundishwa. Haukufundishwa.
Huyu mwanamke nitakuwa wewe.
Naomba hebu
Wewe.
Niue.
usipige mama
Unafikiri venye ulipiga mtoto wangu tena utaniweza?
Wewe kuja hapa pia leo. Huyu mwanamke pia niache.
Kuja.
Niache huyu mwanamke.
Kuja.
Huyu mwanamke amefundisha mtoto wako malaya.
Kuja. Kuja.
Mtoto wako ni malaya.
Kuja. Mtoto wangu amependwa, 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 amependwa.
Kazi yake tu. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Pia niache, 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 niache.
Uliachwa, umeachika, achika, achika.
Nitampeleka kwa uchawi. Nitampeleka kwa mganga.
Mtoto wangu ndiye atakaa kwa hiyo ndoa hadi atazaa watoto 100 huko.
Huyo msichana nitampeleka hapo kwa kaburi. Huyo nitampeleka hapo kwa kaburi. Use your common sense. Stupid idiot.
Yes. Yes.
Sikuogopi. Sikuogopi.
Sikuogopi pia mimi, sikuogopi.
Malaya kama msichana wako. Wewe ni malaya kama msichana wako.
Sawa, mtoto wangu ndiye ako kwa nyumba.
Malaya hii.
Mamako hakufundisha.
Suniache pia niwe msichana. Suniache niwe mama.
Mamako hakufundisha, eh?
Huyu anataka ni please niache.
Mimi nilifundisha mtoto kulea mwanaume.
Niache nifundishe Unatingisha nani kifua?
Mtoto wangu akajua kulea mwanaume, eh?
Unatingisha, unatingisha.
Mrembo.
Dai! Pia niache, niache.
Wewe uliachwa, itabidi uachike.
Stupid!
Hata siwezi kusaidia.
Stupid! Malaya kama msichana wako.
Una heshima.
Stupid, malaya, wewe ni malaya.
Ungekuja vizuri ningekusaidia.
Malaya kama msichana wako.
Mtoto wangu angekuachia mume.
Wewe.
Lakini unanitusi.
Wewe.
Mtoto wangu hataacha bwana wako.
Huyo nampeleka hapo kwa kaburi.
Hata muacha.
Hii wiki pia niache.
Hata muacha. Fanya chenye unaweza fanya.
Niache. Niache.
Utajua pia sisi ni Waluya.
Niache. Okay, sitapigana naye.
Eh.
Niache, niache, sitamshika.
Kuja.
Sitamguza.
Mwacha akuje.
Nitakaa.
Mwacha akuje. Utajua pia sisi ni Waluya, tunatuleta hapa Ujaluo.
Sitamguza.
Ujaluo gani?
Sitaguza umalaya kama msichana wake.
Ungekuja na heshima ungepata bwana wako. Juu ningekalisha mtoto wangu upate bwana wako.
Wewe.
Na vyenye umekuja vibaya, mtoto wangu ataoleka.
Sikiza. Madhe, naomba tuongee kama watu wazima.
Hapana, huyo hana heshima.
Huyu siwezi mpe heshima.
Huyo hana heshima.
Huyu siwezi mpe heshima.
Eh?
Kanyaga kama msichana wake.
Naomba tuongee.
Mimi ni mama nimekuja kujua nini inaendelea. Badala ashuke chini aniheshimu, hawezi.
Director, unaona nimekanyawa leo man. Kimeumana hapa.
Eh?
Sawa.
Hawezi niheshimu.
Kanya huyo msichana.
Ningeongea vizuri kama mzazi, lakini huna heshima.
Unaona msichana, huyo msichana nitampeleka Niko na heshima.
Hata wewe utaenda kwa kaburi. Huna heshima.
Sikiza niwaambie tafadhali.
Na kutokosa heshima ndio imefanya uachwe na mwanaume.
Sikiza niwaambie. Haya.
Sawa.
Sasa unajua naomba tafadhali mnisikize.
Eh, hiyo mdomo. Eh, tunakusikiza.
Mama Velma na Ruth.
Yes.
Siwezi sikiza huyu mwanamke malaya kama msichana wake.
Huyu ni mama mzazi.
Sawa.
Nimekubali, nimekubali.
Sawa.
Tafadhali.
Eh, nasikia.
Ungekubali tu urudishe hiyo roho yako ambayo iko juu.
Hana heshima huyu.
Niko na heshima, msichana wako ndio ana heshima.
Huna heshima. Mimi nimefanya heshima kukuja Nairobi, nikae kama mzazi, nisuluhishe katikati ya watoto wawili juu pia ni msichana, huyu wangu ni msichana.
Okay, acha ninyamaze nisikie. Acha nisikie. Hata una adabu msichana wako.
Lakini pia ananitusi.
Hata niliona kwa video.
Msichana wangu ni malaya, ameoleka, amekunyakua, amenyakua mume.
Uliona kwa video. Hey! Kuja hapa. Unamuua leo.
Kuja, kuja.
Huyu mama ana heshima kama msichana wake.
Eh? Kuja, kuja.
Pigana mama mkubwa.
Kuja.
Madhe acha
Kuja.
Huyu mama
kupigana. Hebu tulia.
Hata mimi nakuchapa.
namuua.
Tulia, tulia.
Kuja uone.
Huyu mama kama msichana wake huyu.
Leo, leo, kuja.
Pia niache huyu
Tulie.
Kwani utanifanya?
mama namuua. Kuja hapa.
Utanifanya?
Kuja hapa.
Madhe hebu acha
Utanifanya?
Kuja hapa.
madhe.
Utanifanya nini wewe?
Kuja hapa.
Mtoto wangu alikupika, hakupika
Unamuua leo.
Director waka niacha hao watu.
vizuri. Hakupika vizuri.
Kuja hapa.
Mtoto wangu hakupika vizuri kumbe. Wewe ndio unataka mimi sasa
Madhe acha.
Yaani unashika kuja.
nikupige. Nikupige.
Sawa sawa.
Kuja hapa stupid.
Nimewin. Nimewin.
Kama nataka kupigana hii design.
Huyu mama nitamuua, ni malaya kama msichana wake. Na nita make sure nimezika msichana wake, nimempeleka hapo kwa kaburi.
Director, hebu kuja tuongee na huyu msichana hapa.
Wewe.
We, kwani? Hebu naomba ukae tafadhali tuongee. Hebu kaa hapo tulie.
Siwezi kukaa, nitasimama tu. Sitaweza tu nisimame.
Wa.
Acha tu nisimame.
Kwani hakuna vile mnaweza ongea msikizane tafadhali?
Huyu mama nitamuua. Siwezi sikilizana na huyu mama.
Eh?
Huyo msichana wake either ache mume wangu ama nimuue. Achague hizo vitu mbili.
Vitu ni mbili.
Either ache mume wangu ama nimpeleke hapa kwa kaburi. Hivyo tu. Nimemaliza, siwezi ongea naye. Kumuua ama ache mume wangu, full stop. Sina story nyingine.
Wa.
Siwezi waongelesha.
Lakini sasa unajua nafaa kuwa na adabu kidogo. Mama mkubwa na
Siogopi sana. Adabu gani? Kwani mimi sina mama?
hebu ningoje hapa, usitoke hapa tafadhali. We, director. Sijaipatana. Mwache hapo tu. Sijaipatana na mama. Ai ai. Luku nilikuwa nimepiga safi. Wa. Madhe. Hapa ni kunoma.
Hapa ni kunoma. Mimi umejua si kwa nimekuja vita. Mimi nimekuja nikalisha hawa watoto kama mama mzazi. Niongeleshe msichana wangu hata kama anasacha huyu mume atafute mume mwingine. Lakini sababu msichana hana heshima, mimi sitawacha msichana wangu ataendelee na huyo mwanaume. Amuue nione. Si anasema yeye ni mchawi wa Nyalego na mimi ni mchawi wa Western, sasa tutapatana tu. Hey, sasa mimi nimekuja kwa amani, nitengeneze amani, huyu msichana arudi kwa mzee wake. Yeye ameanza kunifuruga. Hiyo ni vizuri?
Mnaweza rudisha roho Zenu chini.
Mimi sikukuja na ubaya.
Kama watu wazima.
Mimi naweza rudi roho yangu chini hata na haraka sana, lakini si unaona yeye mwenyewe amenianza vita. Mimi nimekuja kwa amani. Nione hawa watoto wote, mimi ni mzazi. Huyu msichana ni kama mtoto wangu. Mimi nitengeneza amani, hao wasichana wawili, huyu amwachie mume wake, enyewe ako na mtoto. Aendelee kulea mtoto wake na mzee wake vizuri. Lakini tabia yenye ananionyesha mimi naweza kuleta amani? Eh? Naweza leta amani mimi? Kweli? Nipande from Western mpaka hapa alafu akuja anifanyie vitu kama hizo, hata ananitafuta ati tuongee. Siwezi ongelesha hata Velma. Sitamuongelesha. Sasa si yako na kiburi, atakule ujeuri wake. Akule ujeuri wake. Hii ujeuri yake ndio imefanya mwanaume akamwacha. Eh? Yeye anapigana hivi sasa, kama anapigana mimi mama ya msichana mwenye amemchukua bwana na bwana anampigana naye aje? Si huyu hata bwana anaweza mchoma maji na maji kwa nyumba. Huyu atachoma mume wake na maji kwa nyumba hata amtoroke. Mume amemtoroka sababu amechoka kupigwa. Eh? Hii ndio majukumu yenye huyo kijana alikuwa anaongea nikiona kwa video. Si hii ndio niliona nikiwa nyumbani. Kweli huyu msichana ako na heshima? Huyu ni wa kuoleka?
Hapa amekosa kidogo kwa kutaka kukupiga. Maana unajua angejaribu kuwa na heshima kidogo.
Wasichana wa siku hizo ye. Wasichana wa siku hizo walilelewa aje? Sisi hatujaifanya vitu kama hizi enzi zetu. Hmm? Hawezi niheshimu kama mama yake mzazi. Sasa kama angekuwa Velma wangu ndiye anaenda kupigana na mama yake, anaweza sikia aje? Na hata hivyo mama mkwe yake akiona akipigana na mimi, watampenda kwa hiyo boma? Hata huyu ni kama amekataliwa mpaka kwa boma. Ndio sababu anafatafata huyu kijana. Eh? Huyu hata ng'ombe gani inaweza enda kwao? Hata mbuzi, hata umbwa hiyo haiwezi peleka huyu, hata doki haiwezi peleka huyu msichana kwao. Hana heshima.
Na msichana wako alikuwa amekuambia ameolewa?
Msichana wangu hajaniambia ameolewa. Mimi nilijua mtoto alienda kufanya kazi. Mimi nimesomesha mtoto. Mtoto alienda kufanya kazi Nairobi. Ananitumianga mpaka pesa. Sasa mimi niliona video. Nikaona mtoto wangu ndio yule anapigwa. Nikasema we, mtoto wangu atauliwa Nairobi. Nikaamua kupanda gari nikuje nione nini inaendelea. Sasa huyu msichana venye amesikia nimeingia hapa Nairobi, amekuja kunitafuta. Kunitafuta kumbe amekuja vita.
Sasa mambo kama hatutayasuluhisha kivipi?
Mimi hata sijui.
Wewe kama mama mzazi.
Labda pressure yangu ipoe.
Huyu msichana vile ambavyo anaongea, nia yake ni mbaya.
Hmm? Hmm.
Nia yake ni mbaya.
Sasa yeye ni mbaya, amepatana na wabaya. Awache roho yangu itulie, nitaenda chini niombe Mungu anionyeshe nafanya nini. Lakini kwa saa hii sitaongea. Huyu msichana amenifunjia heshima. Amenifunjia heshima kabisa, majirani kuniona. Hapana. Amenifunjia heshima. Nilikuja kwa amani, alafu ananifuruga ananipiga kwa nyumba. Hapana. Mimi sijaipigana na watoto wadogo kama hawa.
Na Velma ameenda wapi? Maana yeye ndo alikuwa amenipigia simu akaniambia unajua mamangu amefika.
Velma ni kama ametoka na boyfriend wake, sijui ameenda wapi, hata mimi tangu niingie sijamuona. Eh? Hata sijui ama huyu msichana mwa vita amemuua. Mimi sijui, hata sijauliza mtu aniambie mtoto wangu ako wapi, sijamuona. Tangu niingie hapa sijaona mtoto wangu mwenyewe, ama ako kwa hospitali. Sijui.
Unajua naangalia hivi mpaka unashtuka mambo yanaenda aje. Director, sikuwa na expect this.
Jaribu kumuita, jaribu
Ruth nimeona ni mtu wa vita, ako na hasira.
Jaribu tuenda pale umuongeleshe usikie kama atarudi chini, at least muongee mjue.
Ruth ako na hasira. Maana hii vita yote hii ingekuwa kwako, hii vita yote.
Jaribu tuenda pale umsikize. At least uone kama atarudi chini ama itakuwa aje.
Nyinyi ongelesheni tu huyo msichana, lakini mimi kumuongelesha tena siongei na yeye. Juu mimi sikuja kupigana. Na huyu ni mtoto mdogo tena, hata kwenye nimetoka watu wakisikia ati mimi nimepigana na mtoto mdogo kama huyu ni vibaya. Amenikosea heshima. Amevunja heshima yangu kabisa. Mimi nimekuja kuleta amani. Na nimekuja nione kama kweli mtoto wangu anaweza achana na mume wake warudiane. Lakini huyu mtu wa vita ananiambia ataua mtoto wangu akufe. Eh?
Amekasirika, ameshika
Sasa hasira yenye ameshika mimi na kuanga na bwana yake. Mimi hata bwana mwenyewe namjua. Mimi sijui hata huyo mume mwenye wanaongea ananiingiza kwa vita za mume wake. Na mimi ni mama. Hata bwana wangu akiona mimi nimeingia kwa vita ya watoto hivi anaweza sikia aje? Na ndiye amenipea mpaka fare kutoka Western kufika hapa.
Kuje uone mtoto wake.
Eh, nikuje nione mtoto wake. Sasa hata bwana wangu akisikia nishapigwa Nairobi itakuwa aje? Eh?
Kwa mbaya.
Hii ni madharau kubwa. Hii ni madharau kubwa sana, hata mimi nimekasirika.
Hebu nimuongeleshe.
Ongeeni naye lakini mimi simuongeleshi. Kwa saa hii siwezi muongelesha.
Msichana vile ambavyo
Sitamuongelesha.
Muongeleshe. Wa. Madam Ruth. Unaambia unaitwa Ruth, ndio? Mbona uko violent tafadhali?
Okay, ni hasira ndio ilikuwa inanifanya nikareact hivyo.
You're so violent.
Hasira.
Ungesikiza huyu mama, unajua penye umekosea ni pale ambapo unasema sijui mtoto wake umalaya.
Hapana.
Unajua kwambia mzazi mkubwa hivyo ni vibaya, naweza kulani.
Okay. Nilisema cause nilikuwa na hasira. Sasa either huyo msichana wake akuje na mamake tukae chini tuongee na huyo nini huyo bwana huyo malaya huyo. Akae chini tuongee ndio tusuluhishe tujue ataniachia mume wangu ama itakuwa aje. Cause mimi siwezi kubali kuwa na mkwe mwenzangu tuishi naye tushare naye mwanaume, siwezi. Sasa kama mwanaume hatuna tu basi a move on na huyo msichana. Mimi naweza mwachia tu mwanamke basi kama anaweza taka nimwachie huyo msichana.
Na wewe usimwachie tu move on, utafute maisha yako.
Okay, ku move on bado ni ngumu cause first of all niko na mtoto. Niki move on hata support mtoto cause hata kama nilikuwa ushaga kwa na support huyo mtoto. Saa niki move on itakuwaje? Sasa ndio maana mimi nimeona either aache huyo mwanaume ama vile nakaa chini nikifikiria at least tu nimuue niachie mume wangu.
Napigwa.
At least tu nimpeleke kwa kaburi cause si mimi wa kwanza kuua, watu wengi wameua. Hata tukaa kwa familia yenye watu wanaua, sasa siwezi ogopa. Eh. Sivyo tu vile nimesema. Siwezi ogopa kumpeleka kwa kaburi, siwezi hadi siwezi.
Unajua wewe unafikiria labda wewe ndio utakuwa wa kwanza kumpeleka. What if upate pia yako na mpango kama huo wa kukupeleka kwenye kaburi?
Hadi vile nimeona mama yake, hata wakae wachawi. Sidhani kama wanaweza. Hata kama maybe ananishtua tu ya kutoka sijui Kakamega, sijui wapi, sijui hadi si hata sikuwa nataka kusikia. Lakini niko sure uchawi wetu na yao haiwezi. Umesikia mtu anaitwa Nyalego, Mjaluo kutoka Alego Siaya. Hao ni wachawi, yani wanajulikana ni story. Sasa mimi hakuna pale wanaweza nipeleka.
Umetoka Lagos, yes.
Eh, natoka Lagos ya Usonga. Eh, sasa mimi hadi simuogopi. Sasa either aniachie mwanaume ama nimpeleke kwa kaburi tu vile nilimaliza tu hivyo.
Guys, this lady is very very beautiful. Na ni mdogo kimiaka. Mbona kama mambo yamechemuka, labda asije akapata mtu mwingine pale nje labda. Ama ni mapenzi na mdrive crazy.
Okay, tumestruggle na mwanaume, tumetoka chini hadi sasa hivi vile tumefika hadi nikapata mtoto naye. Sasa imagine PL, kumbuka umetoka na mtu mbali, alafu umestruggle naye kwa shida, kwa raha, kwa tabu, kila kitu, alafu dakika ya mwisho anakudisappoint, anakuheartbreak na msichana mwingine. Sijui msichana amesoma kuniliko, hata kama mimi nimefika class Z na sijui amefika hadi campus, mimi hadi sitaki kujua. Hata kama amefika campus, angepata kwa mwanaume, nimekubali mimi nimefika class 8. Sifikiri si reason but aniachie mume wangu ama nimpeleke kwa kaburi. Hivyo tu. Sina shida hapo.
Tafadhali nakusii kama like my sister, alright? Jambo ambalo umefanya ni jambo ambalo hata jamii yenyewe italikataa pale nje kwa kutaka kumpiga mama mkubwa na kwa kumjibu vibaya.
Mbona alikuja? Mbona alinikujia?
Alright.
Nimekubali mama mkubwa, mbona alinikujia? Hata kwa baba amesema utapea tu mtu heshima kama amekuheshimu. Nimekubali mkubwa wangu anaweza kuwa mama yangu but simuogopi.
Alright. For your goodness, eh? And for your well-being in this earth. Naomba kwanza tuende nawe tafadhali uombe yule mama msamaha.
Eh, nitamwomba tu msamaha shingo upande.
Njoo tu, njoo uombe msamaha.
Nenda kumba tu shingo upande at least aende kama amefurahi cause nasikia amechuma transport, amekuja Nairobi.
Si shingo upande. Unajua mama naona mama kama huyo akijaribu kutoa nguo ya ndani yake kwenye kichwa ama akupige nayo.
Si anipige, mimi hadi siogopi.
Unajua maisha yako itaharibika.
Haiwezi haribika, kwani mimi nimetangulia kuharibika?
Eh?
Kwani mimi ndo nimetangulia maisha yangu kuharibika? Haiwezi kuharibika, hizo ni beliefs tu unaweza hadi sio hata akitoa saa hii anipige nao siogopi, ni vile tu saa hii nda kumpa heshima tu kidogo shingo upande, lakini nitamwambia akataze msichana wake, asipomkataza nitampeleka kwa kaburi life direct, atamzika.
Eh? Lakini ukijaribu kuona mama, unaona vile ako na stress. Umemjibu vibaya na regret alikuja kuongea kama mzazi. Lakini vile ambavyo umempeleka, naomba uchukue kiatu chako pale. Well, guys, hapa kumekuwa na vita. Vita ule vita. Eh? Mama Velma. Huyu msichana ni kama ameona amekosea. Na mimi nimemuongelesha kama dadangu. Wajua hasira sometimes inakuanga ni hasara. Na amekubali anataka kuomba msamaha.
Hata saa hii sitaki kusikia hiyo story.